Yes, time ya cha kijani right now. Let's go.
Okay, so kama kawa kwenye cha kijani nasema ukipiga simu unabonyeza chia, ukipokea simu unabonyeza chia.
Kijani. Kijani.
Leo bana kwenye cha kijani tuko na meneja wake lakini pia ni mdogo wake na Mwana FA.
Falsafa.
Falsafa, yes.
Mheshimiwa mbunge wa Muheza Tanga, you already know.
Hamisi Mwinjuma. Yes. So huyu ni mdogo wake pia lakini pia ni meneja wake ambaye anasimamia kazi zake. So bidi leo tumvutie waya kwenye cha kijani tuweze kupiga naye mastori kibao. So kwanza kabisa nikataka kujua kufanya kazi na FA ni vitu gani huwa anaviangalia mpaka kumwamini mtu na kufanya naye kazi kwa ukaribu.
Kufanya kazi na FA hana shida na hana sababu nyingi za msingi anaziangalia kwamba ni kazi gani au ni mtu gani. Ukimletea mziki mzuri yuko poa wakati wote na anaweza kurekodi. Hajai kuwa na chaguo sahihi la kwamba nani afanye naye yupi asifanye naye. Kwa hiyo yeye anaamini kwenye mziki mzuri na anaweza kudeliver.
Ukisikia unaweza kuhisi ni FA mwenyewe anaongea. Huyo ni mdogo wake kabisa. So utakuwa umenotice pia hata kwenye upande wa uongeaji ni kama wanafanana au wanaelekeana na Mwana FA. Lakini nataka kujua pia FA huwa yuko vipi akizinguliwa, aidha kwenye kazi au kwenye maisha ya kawaida.
Na kuhusu kuzinguliwa aidha kwenye maisha ya kawaida au kwenye kazi zake, ni kawaida, ni kila binadamu anaweza akawa ana namna ambavyo ana react ukimkosea. Kwa hiyo naye ana namna yake ya kureact, lakini hajawahi kuwa na hatua mbaya ya kumfanya akamkasirisha hata mtu ambaye amemkosea. Anaamini kwamba ukimkosea anaweza kukusamehe na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah.
Okay. Sijua kama anyway, tuendelee. Mara nyingi akiwa hana mchongo muhimu wa kufanya, lazima umkute anafanya kitu gani kingine cha ziada?
Hajawahi kuwa hana mchongo, mara zote anakuwa na mchongo, ana kitu anakifanya. Na kama nyakati hizi amekuwa na muda mwingi sana na anawatumikia wananchi, watu wa Muheza, anatengeneza mziki wakati mwingine, kwa hiyo yuko busy, hata huwezi kusema unapata nafasi hata ya kukutana naye labda lisaa lizima kama ilivyokuwa mwanzo. Yeah.
Okay. FA ni pigo gani ukimletea lazima atakuzingua?
Pigo ambazo FA ukimletea mnaweza mkazinguana, asili yake yeye ni anaweza kukubishia. Kwa hiyo na kwenye ubishi either wewe uwe na mawazo sahihi au yeye awe na mawazo sahihi. Yeye anakuwa anaamini kwenye mtazamo wake na anakuwa na msimamo wake. Kwa hiyo mnaweza mkapishana kidogo, lakini huwa anaamini vitu vyake. Kwa hiyo hata mambo labda ya mpira mpira hivi mnaweza mkabishana hata siku nzima, yeye akawa anaamini tu kwamba timu yake ni bora kuliko timu yoyote duniani. Tena kama wakati huu Simba inafanya vizuri, amekuwa mtu wa namna hiyo.
Okay.
Tubishane mpaka asubuhi.
Mtabishana mpaka asubuhi. Mbali yeye anasimamia kwenye kile ambacho yeye anakiamini.
Yeah.
Ni watu wa aina gani huwezi kabisa kumkuta FA kajichanganya nao?
Watu ambao huwezi kukuta FA anajichanganya nao, yeye anapenda watu wote, anaweza kudeal na kila mtu kulingana na anavyo behave, lakini ukimtreat vibaya ana namna na yeye ya kukutreat. Kwa hiyo anaweza akakutoa kwenye cycle yake au ukawepo, lakini ukawa una exist kama robot.
Unaweza ukawepo lakini ukawa una exist kama robot.
Kama bilinganya.
Yani ukiwepo sawa, usipokuwepo kwenye program ya habari.
Barida.
So nimependa hiki ambacho amekiongea hapa. Utakumbuka kuna moja kati ya clip ambayo ilikuwa inasambaa sana mtandaoni ikimuonyesha pia FA akizungumza hiyo kitu kwamba ukionekana ni mtu ambaye unamletea pigo fulani huwa ni rahisi sana pia kukukataa.
Anakuhamisha.
Sijui unanielewa vizuri, ndio ile ya mazoea, mtu anaweza kuzoea kipindi ambacho hakufahamu. So akija kufahamu heshima ni kama inapungua fulani hivi. Anyways, katika story zake mara nyingi huwa ni story gani anairudia mara kwa mara kuiongelea?
Ana maneno mengi, ana story nyingi na ana story ambazo zinajirudia, ila nyingi zipo kwenye mziki wake. Kwa hiyo anaongea vitu vingi ambavyo ameshawahi kuviandika na vingi ambavyo hajawahi kuvisema, lakini ni mtu wa kuzungumza na anapiga story na anaweza, na nyakati hizi anakuwa anazungumzia zaidi kuhusiana na Muheza. Kwa hiyo hauwezi kumaliza hata dakika 10 kwenye mazungumzo yenu asikwambie kitu chochote kuhusu Muheza. Anapapenda Muheza na mara nyingi anakuwa huko, kwa hiyo story nyingi zinahusiana na Muheza.
Okay, so ukitoa kuwa anazungumzia muziki wake sasa hivi, vitu vingi ambavyo amekuwa anazungumza au katika mazungumzo yake mengi, huwezi kabisa dakika 10 asizungumzie Muheza ambako ndiko ambako anawatumikia wananchi wa Muheza Tanga akiwa kama mbunge Hamisi Mwinjuma.
You already know. You already know.
So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mdogo wake pamoja na ni manager wake pia na Mwana FA.
Falsafa. Mark
Ukisikiliza pia kwenye upande wa maongezi pia lazima utahisi kama ni FA mwenyewe anaongea. So kama utakuwa umemfuatilia vizuri kwenye uongeaji Mwana FA, utakuwa umenotice hicho kitu kwamba hata kuongea pia wanafanana. So I'm done for today.
The Switch.